Nani anaweza kasimama akathibitisha kama maulid na kusherehekea mazazi ya Mtume ni jambo amelifanya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kama ni sunnatan fi'liya au ni jambo ambalo amelielekeza Rasuli lifanyike likaingia kwenye sunnatun qawliya, au ni jambo limefanywa mbele ya hadhara yake akalikubali na hakulipinga na kulikataa, ikageuka kuwa ni sunnatun taqririya. Iko wapi kuwa ni sunnatun fi'liya? Iko wapi kuwa ni sunnatun qawliya? Iko wapi kuwa ni sunnatun taqririya? Haikuwa kule wala haikuwa hapa wala haikuwa pale. Sio mwenendo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo kama alikufanya na Mtume alayhi salatu wasallam wala alikufanya na masahaba al-akarim radhiyallahu anhum, anasemaje Abu al-Fida Ibn Kathir akisherehesha au akitafsiri ile aya katika suratul Ahqaf? Sema amma ahlu sunnati wal jamaa fayaquluna fi kulli fi'lin aw qawlin lam yathbut 'an as-sahabati huwa bid'ah, لأنه لو كان خيرا لسبقونا إليه، لأنهم لم يتركوا خصلة من خصال الخير إلا وقد بادروا إليها. أما watu wa sunna wanaofuata maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakalazimiana na jamaatul hawa wanasema kukisemea kila kitendo, kuisemea kila kauli, lam yathbut ani sahaba, ambayo haikuthibiti kutoka kwa masahaba, huwa bid'a. Wanasema ni bid'a. Nani anasema haya? Ash-Shafi'i al-Kabir, mwanazuoni mkubwa wa madhhabi ya Imam Shafi'i, Abu al-Fida. Yani wawaje Shafi'i umkatae Abu al-Fida? Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir al-Basri al-Busri al-Shafi'i thumma ad-Dimashqi, wanafunzi Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi.